جل جلاله هو قادر على أن يخلق الخلق من العدم إلى حي الوجود، وهو قادر على إعدامها. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. أحبابي الكرام، فتعالوا معي بهذه الخطبة الشريفة التي هي بعنوان خطبة الشيطان يوم القيامة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu
Ili ajue ni nani atakayepambana kuvivuka vikwazo hivyo, na huyo ndio atakayefaulu, na ni nani ambaye atakayezembea, mwisho wa siku akawa ni miongoni mwa wenye kufeli. Ulama wanasema ad-dunya kasuqin intasaba, dunia ilivyo ni kama vile soko ambalo watu huwa wanaamka asubuhi wanakusanyana katika lile soko. Wafanyabiashara mbalimbali huja katika eneo lile kwa ajili ya biashara. Thumma nfadda, kisha ikifika jioni linaparaganyika lile soko, kila mmoja ikifika jioni anarejea nyumbani kupumzika. Lakini ndani ya hao wanaorudi nyumbani kupumzika, rabiha fihi rabihun wa khasira fihi alkhasirun, wapo ambao wanaopata hasara kwa biashara walioifanya na wapo ambao wanaopata faida kwa biashara ambayo walioifanya. Hakadha daruna hadha, hivi ndivyo ambavyo dunia yetu ilivyo. Wapo ambao tutakaofaulu vizuri na kupata faida vizuri kwa kutumia vizuri muda huu tuliopatiwa, na wapo ambao wallahi watakuwa ni wenye kupata hasara. Sasa hao watakaopata hasara, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea sifa zao, watakuwa vipi duniani na tutawajua vipi na sifa zao ni zipi ili tuepukane nazo. Lakini pia hao watakaofaulu pia Allah akawawekea na wao njia na sababu ambazo zitawafanya wao wafaulu. Na katika hili kuna adui wetu mmoja mkubwa sana. Sisi kama Waislamu wenye kumwamini Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ametuambia wazi wazi ndani ya Qur'an kwamba atakuwa ni sababu ya kutufelisha sisi na kutuingiza katika moto. Allah atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Fa'arafna hadha al-aduwa, na kwa bahati nzuri kila Muislamu amemfahamu huyu adui ni nani. Walakinna al-asafa, lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa, tajidu arrajula yanharifu ani tariqi sawi, utamkuta mtu anapindishwa na huyu adui na kupelekwa ambapo si sawasawa penye kumpoteza. Kisha ukimuuliza kwa nini umeondoka upande huu na muumba wetu alituelekeza upande huu, ikawa jawabu lake ni rahisi sana, anasema yule adui ametupotosha, amenipotosha. Wa huwa shaitan, naye huyu adui ambaye anayekusudiwa ni shaitani, ambaye siku ambayo amefanya maudhi na kumkera Allah, Allah akamfukuza katika maisha bora aliyokuwa akiishi, akamleta katika maisha haya ya dunia pamoja na baba yetu Adam. Alithubutu kumwambia Allah, fabiizzatika la aghwiyannahum ajma'in. Allah, kwa huu muda ulionipa hawa viumbe wako watakaozaliwa na Adam, mimi nitapambana, sitaingia motoni peke yangu kwa sababu mimi nimeasi. La, nitapambana mpaka niwatoe na wao katika njia uliowaelekeza, ili motoni nisiwe mwenyewe, tuwe wengi. Ewe Allah, tuepushe tusiwe miongoni mwa wale ambao tutakaokumbwa na adui huyu. Allah akasema maneno ambayo wale wenye vikwazo ambavyo huwa wanatumia sababu rahisi. Mtu amezini, ukimuuliza anasema shaitani kanichezea. Mtu ameiba, ukimuuliza anasema shaitani kanichezea. Mnywaji pombe naye ukimuuliza kwa nini uache, anasema mimi bado shaitani kanikamata kwa hili. Allah akasema inna ibadi, hakika waja wangu mimi walioniamini mimi Allah, laisa laka alaihim min sultani, wewe shaitani huna nguvu ya kuwashika na kuwapotosha, illa manittaba'aka minal ghawin, isipokuwa wale ambao watakaokufuata wenyewe, minal ghawin, katika watu wenye kufuata matamanio ya nafsi yao. Ndugu zangu katika imani, zipo dalili za wazi zinaonyesha ya kuwa anna nafsa yaghwi minash shaitan, kwamba nafsi ambayo Allah amekupa hicho kiungo nafsi kina uwezo wa kukushawishi wewe na kukupotosha zaidi kuliko huyo sheitani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndio adui wetu nambari moja. Katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tabia ya sheitani duniani itakavyokuwa, lakini pia tabia ya sheitani akhera itakavyokuwa, ya kwamba duniani kazi yake itakuwa hii. Allah anasema kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur. Huyu shaitani duniani kazi yake huwa anamwambia mwanadamu kufur, fanya maasi, kufuru wewe, iba, chukua mkopo wa riba, zini, usimwache apite bure bure, yule demu ni mzuri sana, fanya hivi, fanya hivi. Hii ndiyo kazi yake. Kisha falamma kafara, baada ya kuwa wewe umeasi, umemwasi Mola wako ambaye alikwambia njia ya sawa sawa ni hii, usimfuate huyu. Qala, huwa anasema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe kabisa, umefanya wewe mwenyewe na nafsi yako. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mola wangu mlezi. Ndiyo maana mwizi anapoiba akikamatwa, mara nyingi huwa anajutia katika nafsi yake, kwa nini nimefanya hivi? Yule ambaye aliyepandishwa hasira na shaitani akampiga mwenzake au akamuua, atakapokamatwa huwa anarudia nafsi yake, kwa nini nimefanya hivi? Lakini pia hata mzinzi baada ya kuwa anasumbuka, shaitani kamkaa, anamshawishi usikubali mpaka umpate, baada ya kuwa amempata, huwa nafsi yake inarudi na kusema, sasa nimefanya nini? Nimemwasi Mola wangu. Hii ndiyo tabia ya sheitani. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tuepushe tusiwe tunaingia katika mtego wake. Hasa hapa ni duniani. Makusudio makubwa ambayo ninayokusudia, huyu bwana duniani anatupambia mambo ambayo kiuhalisia yake ni mabaya, lakini akalazimisha akatuteka fikra mpaka yale mambo ambayo ni mabaya sisi katika macho yetu tukawa tunayaona ni mazuri. Lakini pia akapambana yale mambo ambayo tulikuwa tunatakiwa sisi tuyafanye ndiyo mazuri, akapambana mpaka akahakikisha Waislamu leo wakitajiwa jambo ambalo ni zuri la kheri lenye kumpendeza Allah, wallahi shma'azzat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na ususuwavu kana kwamba wanawaambia maneno ambayo hayawaingia akilini. Lakini njoo upande wa pili kule ambako sheitani kawakamata, waambie kuna hili, kuna hili, kuna hili, utaona watakavyopiga vigeregere na kushangilia. Lakini ukimwita huyo huyo ukamuuliza, ukamweka pembeni, ukamuuliza Hili uliloshangilia na hili uliloambiwa hili la kheri, kipi ambacho ni bora? Wallahi atakwambia kilichokuwa bora ni hiki. Ukimuuliza kwa nini huku umeweza kutoa 20,000 kwa kitu ambacho si bora na umejibu mwenyewe kwamba si bora, lakini huku umeshinda kutoa 5,000 katika kitu ambacho unajua ni bora katika maisha yako ya akhera, atakwambia jibu lile lile, wallahi sheitani kanikamata. Sasa huyu sheitani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama atakuwa Allah ndani ya Qur'ani anasema atakuwa ana hutuba yake ambayo ataitoa kwa wale wafuasi ambao waliomfuata. Ndugu zangu katika imani, Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema waqala ash-shaytan lamma qudiya al-amr, alileta riwaya hii ya kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa sote ametufufua, tuko katika uwanja wa mahshar, watu watakuwa kila mmoja akifikiria maasi aliyoyafanya, anajua mimi sitaokoka kabisa kutokana na adhabu ya Allah. Kisha baada ya kuwa watu wamefikiria fikra hizo, Mtume anasema kila umma watakuwa wanaendea manabii wao. Watu wa Nuhu watamfuata Nuhu. Nuhu, tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi hatuna uhakika wa kupata pepo yake. Watu wa Ibrahim, watu wa Musa, kila umma utakuwa unamfuata mtume wake, na kila mtume atakuwa akifuata, anasema mimi mwenyewe nina yangu, nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani. Mwisho wa siku watakuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema, atasema ana laha, hiyo shifaa ya kuwaombea nyinyi mpate radhi za Allah na kupata pepo yake kwa matendo mazuri mliyoyafanya, mimi ndiyo Allah ameniwakilisha niwalikilishe hilo. Ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka haraka, atamuomba Allah wale waja wake, wale watu ambao walikaa katika Uislamu sawa sawa. Atamwambia Allah, fulani na fulani kweli walikuwa na mapungufu, lakini walijitahidi kufata yale ambayo ulioamrisha wewe na niliyoelekeza mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fashfa' li lahum, Allah nakuomba uwasamehe. Watahurumiwa na kusamehewa, Mtume anasema, na watakuwa wanapata thawabu ya kuingia katika pepo ya Allah. Ewe Allah, tujalie tuwe miongoni mwa hao. Lakini baada ya kuwa wamehukumiana hivi, Allah amehukumu sasa wa peponi ni wa peponi, akahukumu tena wa motoni ni wa motoni. Hawa ambao walikuwa ni wafuasi wa sheitani, nini watasema? Nini watakuwa na la kusema kumwambia Allah au kumwambia yule waliokuwa wakimfuata? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi kama huwa amara, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum ma ba'd. Tayib, hawa wataona sasa wale waliokuwa wakimfuata Muhammad, waliokuwa wanafuata Qur'ani, leo wamepata muombezi. Hem, tumfuate yule ambaye alotwambia bila mkopo wa riba hatuwezi kutoboa maisha. Yule ambaye aliyetwambia, Allah anatuambia tumieni ujana wenu kwenye wema. Sheitani yeye akaja akatwambia akasema, nyinyi bado ni vijana sana, angalia kifua chako, angalia ulivyo strong, hebu kula maisha, kula dunia kwanza, utatumia uzeeni. Yule ambaye aliyokuwa ametupa tamaa na kuendea maasi mbali mbali, tumfuate, tumwambie bwana, wewe ulituambia huku ni bora kuliko kule, tunaomba na wewe utuombee kwa Allah, kama vile hawa wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao wameombewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndani ya Qur'ani sasa anatunukulia. Ibn Kathir anasema fayudhau al-mimbar minan nari, motoni pale itawekwa mimbar inayotokana na moto. Kisha Ibilisi huyu shaitani atasimama pale baada ya kuwa hao wanalalamikia, wanamwambia wewe ndio ulitupotosha sisi, tulikuwa tunajua haki ni hii, wewe ukatupambia kuonekana lile ambalo si la haki, tukaliona ni bora kwetu sisi na tukalifuata. Tuombee kwa Allah. Shaitani anasema falamma qudhiya al-amr, jambo litakapohukumiwa, wale wa motoni waende motoni na wale Wa peponi waende peponi. Shaitani atasema inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq. Sikilizeni niwaambieni, sikilizeni niwaambieni, msinilaumu mimi. Hakika Mola wenu wa'adakum wa'ada alhaqi, aliwaahidini ahadi zilizokuwa za kweli. Aliwaahidini nyinyi mkiswali atawalipa pepo. Uongo kweli? Ndio mliswali? Hapana. Aliwaambia mtumie pesa alizowapa mnunue pepo yake ambayo amewaandalia nyinyi. Mlifanya? Hapana. Lakini wewe ulituambia tukitoa tutafilisika. Naam, nisikilizeni. Allah aliwaahidini ya kwamba muwatie wazazi wenu, mlifanya? Tuliwaona wao ni kama sisi. Allah aliwaambia hili na hili, mlikuwa na uwezo, we fulani na fulani mlikuwa na uwezo wa kwenda hija, si ndio? Allah kwenye Qur'ani aliwatangazia muende hija, mlienda? Hapana. Sheitani anasema wa wa'adtukum, huyo Allah alivyokuwa akiwaahidini hamkutekeleza. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, lakini mimi nilivyokuwa nawaita kwenye mambo yangu, fa akhlaftukum, niliwaita mkafanya ili tushirikiane kwa motoni, fa akhlaftukum, na leo nimewakhalifu. Kwa hiyo kinachotakiwa nini? Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni nafsi zenu nyinyi wenyewe. Wama kana liya alaikum min sultanin, na mimi duniani wakati nawalingania na kuwapambia maasi muyaone ni mazuri, sikuwa mimi nina uwezo, nina pawa au nina dalili kwamba jamani kucheza mziki ni jambo zuri, shetani akakupa dalili, Allah anasema hivi, mtume anasema hivi, hata ya uongo hajawahi kutokea, si ndio? Mikopo ya riba au jambo hili na hili na hili na hili ambalo Allah ameliharamisha, shaitani hakuwa na dalili hata moja. Mwenyewe anawaambia wama kana liya alaikum min sultani, mimi sikuwa na dalili yoyote niliyowaambia kwamba jamani ukizini utapata hili, sikuambia. Ukiacha swala utafanikiwa hili, sikuambia. Ukitoa 100,000 yako kwenye maasi 10,000 ukatoa kwa ajili ya Allah utafilisika, siku. Mimi sikuwa na dalili yoyote, ila nilichokifanya mimi, da'autukum fastajabtum li, niliwalingania, niliwaiteni tu, fastajabtum li, na nyinyi haraka haraka mkanijibu mimi. Yule ambaye aliyekuwa akiwatumia mitume, akiwateremshia vitabu, akiwaambieni la kheri ni hili, wachaneni, lakini pia wazi wazi ndani ya Qur'ani akawa anawaambia inna shaytana lakum adu, hakika shaytani kwenu nyinyi ni adui mkubwa, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa adui. Mlikuwa mnasikia, hamkusikia? Tulisikia. Sasa fala talumuni walumu anfusakum, mimi msinilaumu, zilaumuni nafsi zenu. Tena niwaambieni, msiniambie mimi niwaombee kwa Allah. Kwa nini? Ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhia, mimi leo sina uwezo wa kuokoa. Mimi nilikuwa natafuta kundi wote tuje motoni basi. Kwa hiyo uwezo wa kusema mimi nitawaombea kwa Allah niwaokoe kutokana na adhabu hii, hata kama kweli mimi niliwapotosha, uwezo huo sina. Mwisho wa siku sasa kila mmoja anabaki anatahayari, wanarudiana wao kwa wao. Mmoja anasema ya Rabbi la laitani lam attakhidh fulanan khalila, ewe Allah mimi nisamehe, sikujua tu fulani huyu alikuwa ni sababu ya mimi kupotoka. Mimi sikuwa mvuta bangi, lakini kuna mwana rafiki yangu alinishawishi mpaka nikavuta bangi. Allah, mimi sikuwa mzinifu, wallahi mimi nilikuwa naswali sana, lakini niliacha kwa sababu ya fulani. Wallahi lau kama ningekuwa najua nisingefanya fulani kuwa rafiki. Mwingine analalamika anasema, ya Allah laitani latakhadtu ma'a rasuli sabila, lau kama ningejua mimi kumbe shaitani alikuwa atushawishi hili ndio bora, kumbe sio bora. Lau kama ningejua ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningewafuata wale ambao walikuwa wakifuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, hawa tuliowafuata walikuwa watushawishi na kutupambia tuyaona mazuri yalikuwa mabaya, laqad adallani ani dhikri, wametupotosha kutokamana na utajo wa Allah. Qur'ani inaeleza hivi, wao wakatuambia hiki ndio bora, sisi tukafuata. Qur'ani inakataza hili, wao wakatuambia hiki ndio bora, sisi tukakiendea, kilichokuwa bora tukakiacha. Wametupotosha kutokamana na njia iliyokuwa ya sawa. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, na hakika amekuwa shaitani kwetu sisi khadhula, Ni mdanganyifu sana. Tena tabia yake Allah anasema katika Qur'an, yahdihim wa yumannihim. Allah, shaitani tabia yake huwa anakupa ahadi na matumaini. Kwa mfano, wewe bado ni kijana, anakuambia bwana, wewe bado una nguvu sana, lakini si hivyo, wewe bado upo sana, una miaka mingi, kula ujana, baadaye utatubia uzeeni, hali ya kuwa unajua kwa yakini ya kwamba kuna vijana umri kama wako umewabeba mwenyewe na kwenda kuwazika. Lakini pia kuna wale umri chini yako wewe, wengine walikuwa ni watoto, kama walikuwa wanastahili kubaki walikuwa ni wao, lakini umeenda kuwazika. Lakini anakupambia, anakwambia wewe bado uko strong, na wewe umeingia katika mtego wake, unamwasi Allah, na pengine uzee usifike, au pengine inakuja kifo kinakufikia hali ya kuwa hujatubia, halafu anafurahia na kuchekea. Na yule ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya hili, wakati mwingine anakujia fikra kabisa, mimi siwezi kujenga madrasa, siwezi kujenga msikiti. Unasema ngoja niwekeke mipango sawa, nitajenga mwakani. Ghafla moja Allah subhanahu wa ta'ala anakuchukua, sheitani anashangilia na kusema hili Allah ameliambia lifanye hivi, halijafanya, likawa linajipa matumaini, mimi naliambia bado upo, bado upo, mwisho wa siku limeondoka, halijatekeleza chochote. Mwingine Allah anatuambia ndani ya Qur'an, Allah anatutangazia wazi wazi, anatuambia anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut, vile ambavyo nilivyokupeni mimi Allah nimekumilikisheni, toeni kabla kifo hakijawajia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, sheitani unapoambiwa maneno kama hayo huwa anakuja anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, yeye anakuja anakuambia wewe sikiliza, utafilisika, acha mbali kutoa. Hivi unajisikiaje wewe unapotoa 10,000, 25,000, 50,000, 100,000 kumpa demu wako? Hebu jiulize kwenye nafsi yako, unajisikia vipi? Unajisikia freshi? Huko sheitani ndio anakuambia hapo safi kabisa. Kwa nini? Anajua amepata mfuasi wa kuingia naye motoni. Lakini kwa nini unajisikia uzito sana unapoambiwa pengine una pesa za kutosha 10,000 kwa ajili ya Allah unakuwa mzito? Kwa nini? Kwa sababu huu ni upande wa pili ambako sheitani akikuacha ukatoa upande huu atakosa wafuasi. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tuepushe tusiwe miongoni mwa wafuasi wa sheitani. Enyi ndugu zangu katika imani, haya majibu yetu ya kila siku, asiyoswali anasema sheitani, mzinifu anasema sheitani, mganga anasema sheitani, mshirikina anasema sheitani. Allah ametuwatangazia wazi wazi ndani ya Qur'ani, siku ya Kiyama atatuambia alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan, hivi nyinyi duniani sikuambieni nyinyi wanadamu msimtumikie sheitani? Si niliwaambia nyinyi? Mkuwa nyinyi, innahu lakum aduwwun mubin. Na nikawa nawaambia kabisa, jamani, sheitani ni adui aliyekuwa wazi, wachilia mbali kumfuata. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, na nikakwambieni nitumikieni mimi, nitumikieni mimi Allah, tumieni muda wenu, nguvu zenu, mali zenu, nafasi zenu, vyoo vyenu, vitumieni kwa ajili ya kunitumikia mimi Allah, muweze kupata pepo iliyojaa neema. Lakini mkaona hii sio njia ya sawa. Njia ya sawa ni ile ambayo sheitani al-lain ametushawishi. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kulijua hilo katika dunia yetu ya sasa, jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako, lakini pia uangalie umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zetu. Sisi wenyewe Waislamu, mimi ni mwalimu, najua hali za wazazi wengi katika sisi, najiambia mimi na nyinyi, namna gani mnavyokwenda mbio kutoa mamilioni ya pesa kwa ajili ya secular, na namna gani mnakuwa wazito kutoa hata shilingi 2,000 kwa ajili ya kusoma madrasa. Huyo huyo aliyotoa milioni 2, akiambiwa toa 2,000 kwa ajili ya madrasa hatoi. Mwite mwambie, hivi hii elimu ya secular na hii elimu ya dini kipi ni bora? Wallahi jibu rahisi atakwambia, elimu ya dini ni bora bwana. Sasa mbona upande huku umeweza? Ametuweza sheitani. Serious, nakwambia hivyo. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tuepushe tusiwe miongoni mwa hao, lakini pia wajalie wale ambao wameingia katika maasi haya waondoke haraka ili waweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, tuko mwishoni mwa mwezi wa Rajab. Mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza utukufu wake au miezi hii alivyoeleza utukufu wake, mwisho alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, Msizidhulumu ndani yake mwezi huu nafsi zenu, kwa maana ya kwamba ewe ambaye ulikuwa ni mzinifu, basi angalau katika mwezi huu acha. Ewe ambaye ulikuwa ni tariku swala, angalau basi mwezi huu acha. Ewe ambaye ulikuwa ni asi liwalidai, angalau katika mwezi huu acha. Na ewe ambaye ulikuwa una shuhu na bukhli, ulikuwa ni bakhili na sio sifa ya mumin, angalau katika mwezi huu mtukufu acha, rudi katika njia ya sawa kama alivyokuita Mola wako. Lakini pia ulama wanasema masahaba wetu, masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ikikaribia mwezi wa Ramadhani wanayaangalia mabaya walioyafanya. Mtu anajikagua, hivi kuna hata moja nimelifanya lililokuwa baya? Anajisafisha. Wanasema at-taqliya kabla at-taqliya, wanafanya usafi kabla ya mwezi wa Ramadhani, kabla, kama vile unajenga nyumba yako wewe, kabla ya kuhamia unaanza kwanza kuisafisha. Sasa mwezi wa Ramadhani ni kama nyumba iliyokuwa nzuri ambayo inatakiwa tuingie baada ya kuwa tumeiandaa huko. Sisi tumekuwa vice versa, tumekuwa kinyume. Mzinzi anasema ngoja ni tumie muda huu, ikifika Ramadhani nitastop. Mchawi naye pia anasema hivyo hivyo, tumie muda huu, ikifika Ramadhani nitastop. Wenzetu walikuwa wanaacha kabla ya Ramadhani, sisi tunafanya zaidi kusema tunaagana kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma wafiqna ila ma tuhibbu wa tarda wa jannibna amma la tuhibbu wa la tarda. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa aqimis salat.